Hapo maeneo ya Tandale. Tandale ni kubwa. Kuna Tandale kwa Mtogole, kuna Tandale kwa Tumbo, kuna Tandale Mwembe Sindimba. Ila leo hii tupo Tandale Bondeni kwa Mandela ama Tandale Kiboko Bar. Kiboko Bar huku leo tumemfuata Mama Gangwe. Unamfahamu Mama Gangwe wewe? Mama mwenye kaika zake, Alwata ni wa Tandale. Ungana na mimi Mamu Piskali kutokea Sakina TV tuweze kumfahamu vizuri Mama Gangwe na bashasha zake. Karibuni. Habari yako mama?
Salama, sijui wewe.
Shikamoo.
Marhaba mzwandangu, sijui.
Namshukuru Mungu, sijui na familia.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wako vizuri, wazima kabisa.
Ndugu zangu wazima. Mama unajulikana sana Tandale. Mama Gangwe. Kila mtu hakuna, sidhani kama kuna hata mtoto mdogo anamjua Mama Gangwe ni nani. Sasa leo hii Sakina TV tumeamua tukutembelee Mama Gangwe, tuweze kukufahamu vizuri. Mama Gangwe ni nani? Ana familia, anafanya nini mjini? Kitu gani kinachomfanya Mama Gangwe ajulikane?
Najulikana kwa sababu ya umaarufu wangu sana kabisa, kutokana na mume wangu na kutokana na mimi mwenyewe uchangamfu wangu na kutokana na jinsi ninavyoishi na wana wenzangu.
Hivi.
Katika jinsi ninavyoishi na wenzangu, niko sahihi. Wenzangu wananipenda, mwingine ananichukia mimi simjui, atajijua mwenyewe ananichukia, lakini mimi niko sahihi nao, sina hata shida na mtu, niko vizuri sana na binadamu wenzangu. Ananichukia mwacha nichukie tu, lakini Mama Gangwe kama Mama Gangwe, nipo nitaishi kama Mama Gangwe. Jina la Gangwe sio mwanangu na sikumzaa mimi. Jina la Gangwe ni mume wangu. Mume wangu anaitwa Seif Saidi Mbigila. Ila jina la Gangwe limetokana katika umaarufu wake enzi ya maisha yake niliyomkuta nayo, alikuwa anaitwa Gangwe.
Ndio.
Bwana alinikuta yule bwana alikuwa anatoka zake, katoka zake jela, kakaa muda miaka 7.
Gangwe alikuwa jela.
Gangwe alikuwa jela kakaa miaka 7 yule.
Ndio.
Alivyonikumba mimi nilikuwa nafanya biashara yangu ya keki, akanikuta.
Ndio. Ndio.
Baada ya kunikuta, basi Mungu amejalia tumekuwa pamoja mimi na yeye. Yeye mwenzangu hana mtoto, mimi kanikuta na mtoto wangu mmoja tu, lakini nimepata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimepata watoto 9 kwake. Na ndio maana nikalipata jina la Gangwe.
Ah, mashallah, Mwenyezi Mungu akukuzie. Sasa mama, kilichotufanya Sakina TV mpaka tuje nyumbani kwako leo Tandale kutafuta wewe Mama Gangwe, nia na madhumuni kuhusu watu wana maneno wanaongea watu. Mama Gangwe mlevi, hajali familia yake, hivi ana mume kweli yule? Ana ndugu zake wanamwangaliaje? Hivi hii shutuma Mama Gangwe hajali familia, Mama Gangwe mlevi, wewe unaiongeleaje kwa ujumla?
Kwa kweli mimi sipendi na sijapenda, lakini kutokana lazima nipende, kutokana jina langu kubwa kwanza, kutokana na mume wangu, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Jina langu kubwa kutokana na mume wangu.
Ndio.
Alafu huu ulevi sio labda kanifundisha labda wazee wangu au nani, hapana, kanifundisha mume wangu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Mume wako mwenyewe?
Mume wangu mwenyewe kanifundisha pombe.
Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka wewe mume wako kukufundisha pombe?
Nilikuwa nauza supu pale kwa mzee Poa, kwa babake Mashari.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho kwa mzee Poa
Wapi hiyo? Ambayo kwa Mzee Poa ni wapi mahali?
hapo hapo katikati babake Mashari hapa Tandale hapa, aitwa mzee Poa, babake Mashari au Simba mtoto ambaye amefariki.
Huku Tandale. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mimi nilikuwa nauza supu. Baada ya kuuza supu nilikuwa na wateja pale, napeleka supu. Mume wangu onja kidogo, kipindi hicho nauza chibuku.
Ndio.
Onja kidogo, sababu ile pombe ilikuwa kaa togwa. Nilikuwa nakunywa ile mipombe ile, kurudi nyumbani kinywa glasi moja mimi nishalewa. Narudi nyumbani. Kinywa pombe ile pale nishalewa. Narudi nyumbani.
Ndio.
Unajua tena? Mgemo namsifia pombe shogangu.
Ndio.
Hali imebadilika. Na mimi mtoto wa kike.
Hatimaye umekuwa gwiji sasa.
Wewe bwana tafadhali we. Tena nimekuwa balaa.
Sasa mumeo anajisikiaje kwa hii hali ulikuwa nayo sasa hivi watu wanavyozungumza, anajisikiaje?
Yaani kusema kweli mume wangu hapendi.
Ndio.
Mume wangu hapendi na wala hafarijiki.
Ndio. Ndio.
Umeona vizuri, lakini sijampata mtu ambaye kunifanyaje?
Ndio.
Wa kuniachisha pombe.
Ndio. Unatamani kuacha?
Natamani sana niache udugu wangu.
Ndio.
Tena kama nampata mtu ambaye kuniachisha pombe, nisitaki tena pombe.
Ndio.
Kwa sababu hali ambayo nikinywa pombe na tofauti nikinywa pombe, mume wangu anafarijika kama sipokunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Lakini nikiutwika pombe, sasa imekwenda mpaka sasa hivi nakunywa gongo sasa.
We.
Gongo shoga yangu.
Pole dada.
Udugu.
Unahisi mume wako anajutia kwa kukufundisha kunywa pombe?
Anajuta yeye.
Afu hapendi.
Ndio.
Hapendi sana ile pombe kusema kweli mimi ninywe. Unajua hapendi.
Ndio.
Ila mimi nafanyaje? Nakunywa kutokana nini? Sasa hivi amekuwa kama vile anagubu. Shoga yangu anagubu hatari.
Ndio.
Udugu ndani.
Maelewano hakuna.
Maelewano hamna dada, ea ea. Hata ile akifanya ile eka eka ile.